Kiukweli kwenye hoja ile ya Zitto Kabwe, mimi niseme namuunga hoja ya Zitto Kabwe. Kwa nini namuunga? Ujue sio komediani wote wana akili, wachache ndio tumekuwa tuna akili kama sisi ambao tunajitambua, kwa sababu kiuhalisia huwezi kuulizwa eti mihimili mitatu ya nchi huijui. Yaani huwezi kuulizwa mihimili mitatu, wewe unaenda kufanya nini kwanza bungeni?
Ngoja we, ngoja ngoja, wewe si comedian, unaijua mihimili mitatu ya nchi?
Naijua bunge, mahakama, serikali.
Itaje. Makofi kwako. Kumbe sio nyumbu wewe.
Sio, umeelewa? Huko nitoe. Kwa wapo watu ambao tunajielewa kama sisi na tumeenda kuchukua fomu tukiwa na mantiki ya kubadilisha mtazamo wa watu wengine, kwa sababu kuna watu wanaamini kabisa labda comedian wote hawana akili, comedian wote labda ni nyumbu, lakini wapo manyumbu, si umeelewa? Wapo ambao hawajielewi, wachache tupo ambao tumeamua kusimama na kuonyesha namna gani comedian tunajielewa na tuko tumenyooka. Nimejibu swali lako vizuri? Sawa.
Mimi kwa upande wangu, unajua kitu kimoja. Unajua hoja, ndugu mwandishi, inajibiwa kwa hoja. Hoja inajibiwa kwa hoja. Yeye Zitto ametuchallenge baada ya kuona sisi tumechukua fomu sana za kugombea ubunge, lakini baada ya kuchukua fomu za kugombea ubunge ameona tukitumia vyombo vya habari tukiongewa, tukiojiwa. Kwa hiyo ametafsiri kutokana na mahojiano sisi tunaoulizwa na waandishi wa habari. Na hiki ni kilio cha wana CCM wengi. Ndio maana tunapambana, mwana CCM yoyote ambaye uwe umechukua fomu hujachukua fomu, jitahidi, kuna baadhi ya vitu uvifahamu. Kama uwezi usiendelee, usiende kwenye mic ukazungumza. Kwa sababu Zitto ana haki kutuambia kuwa baadhi ya watangazaji, baadhi ya waigizaji, baadhi ya comedians, baadhi ya wachekeshaji wanaudogosha muhimili wa bunge. Unaweza ukasema ni kweli, kwa sababu huwezi kuona mtu upo kwenye mic, umevaa nguo ya chama, umeshika mic, unaulizwa kuhusu ilikuwa ni sera nini? Mswada, kuhusu mswada. Unashindwa kudescribe mswada ni nini? Sasa jiulize, mswada ukileta bungeni wewe utautambuaje? Huu kama huu ni mswada au sio mswada? Kwa sababu bungeni ndio sehemu miswada inayopeleka labda mswada wa sheria, mswada wa nini, ili kwenda kuchambuliwa pale na kupigiwa kura uweze kupita au kutokupita. Sasa kama wewe unaenda kuchukua fomu, mswada haujui ni nini. Kuna muda mwingine kuna maswali mengine mtu ukiulizwa unatakiwa umwambie bwana no comment, sina jibu, au mwambie wewe unaniuliza sitaki uniulize hilo swali kama hujui. Na ndio sisi wana CCM wa ndani tunashauriwa hivyo. Swali huwezi kulijibu usilijibu. Juzi namuona kakaangu Shigongo naye ameenda kusimama jimboni kwake anasema niliwaahidi fulana nimeleta sijaleta. Zile ni ajenda ambazo zinaua chama chetu, ambao mimi siko tayari kuona unasimama juu unasema niliahidi fulana miaka 5 unaahidi fulana unaambia nimeleta sijaleta. Hatupaswi kuchukua vitu vidogo vidogo tukapeleka mbele tukachafuliwa wote. Kwa hiyo mimi nimwambie Zitto, tushindane kwa hoja. Zitto, tushindane kwa hoja. Kama hata tushindane kwa hoja kwenye mtandao, tushindane kwa hoja kwenye mtandao. Kama hata tushindane kwa hoja kwa vikao, tufanye vikao, lakini lazima tumjibu Zitto kwa hoja. Tusimjibu Zitto kwa kusema mimi napendwa. Hapana. Clip inaenda inatembea worldwide. Yaani unawezekana mimi nikapendwa Mburahati, lakini ile clip niliongea inaishia Mburahati. Maana ile clip watanigeneralize, watageneralize chama changu chote, familia yangu, watu ninaoishi nao watawageneralize. Lakini kama nimeamua kujibu kitu kwa hoja, basi nimjibu kwa hoja. Yeye kaleta hoja pale, alipaswa mtu useme okay, nimeona chama fulani kinani attack, kinasema hivi hivi. Pale sasa una describe okay, mswada manake ni hii, mihimili ya bunge ni hii. Unajibu hapo tayari, unaambia lete hoja nyingine. Lakini huwezi kusema hoja mimi napendwa. No. Mimi siwezi kumbeza na mheshimu Zitto, lakini simkubali. Simkubali kwenye utendaji wake. Mimi na Zitto ukiniweka mimi mtendaji kuliko Zitto. Zitto ni mdomoni, anaongea sana mdomoni, na ndio maana anajua kutu challenge mdomoni. Lakini kiutendaji mimi anitoi. Mimi ni mtendaji mkubwa. Ni mtendaji mzuri, najiamini kwenye utendaji. Lakini Zitto atanijibu kwenye, atanizidi labda kwenye weledi wa kudescribe, wa kuraise. Unajua kuna kuraise issue na kudescribe issue. Zitto anajua kuraise issue na kudescribe issue. Mfano kama kwenye escrow, aliraise issue akadescribe. Lakini kwenye utendaji mimi ukiniweka na Zitto namtoa no count. Kwa hiyo kama mimi ananitoa no count kwenye kuraise issue, natakiwa nijifunze kule kwenye issue naenda kuraise vipi. Unafika bungeni, okay, utaraise vipi issue?
Mswada umeleta pale, unatengenezaje challenge ya ule mswada? Kwa hiyo lazima tujue kujibu hoja kwa hoja. Kwa hiyo mimi niwaambie wanasiasa wenzangu, watu ambao tumeingia kwenye ubunge, tusiache kujibu kwa hoja. Tukiona swali hatuliwezi tunyamaze kimya. Kwa sababu unapojibu tena umevaa sare ya chama, tunaonekana wote manyumbu, wakati wengine wasomi. Kwa hiyo
Lakini ukweli kwamba manyumbu wapo ndani yake.
wamo lipo kama alipo.
Kwa sababu lisemwalo linakuja.
Kwa hiyo mimi niendelee kunadi bidhaa zangu. Uliniuliza swali lako nimekujibu vizuri, lakini niendelee kunadi bidhaa zangu kutoka Imperial Ceramic nikiwa kama balozi hai wa ujenzi. Huu ni wakati wangu. Mmemaliza? We are good, eh?
Roja hayo.
Mwijaku, wewe ni influencer mkubwa na makampuni mengi yamekuwa yakikuamini. Kama leo umeingia balozi mkubwa, lakini unaingia kwenye siasa rasmi kama mbunge sasa hivi. Watu wanajiuliza maswali mengi, bunge na influencer vitakuwa pamoja au?
Vitakuwa pamoja. Hii ni kazi ya kutangaza, siwezi kuacha. Sawa sawa kama mwana FA mbunge, lakini ana perform, unamwona kwenye stage anaimba, umemwona kwenye majukwaa mbalimbali ana perform na anashirikiana na wasanii. Kwa hata mimi sitaacha. Mimi ni mhamasishaji msomi. Naachaje sasa? Huyu kama mwekezaji kama huyu amekuja kuwekeza hapa, angeweza kuchukua pesa zake akapeleka South Africa au Dubai, lakini kawekeza. Kazi moja ya mbunge ni kurahisisha njia za wawekezaji kuja jimboni kwako kuwekeza. Leo huyu hapa amewekeza hapa, mimi nikiwa mbunge na huyu nampeleka Mvomero, anakwenda kufungua duka Mvomero. Akifungua duka Mvomero la Imperial Ceramic, nitakuwa nimeokoa ajira za vijana wangapi watakaoajiriwa?
Nahisi jamaa amekosea, na hajakosea actually, yuko sawa. Angeongezea tu utawacha uchawa.
Sitauacha kwa sababu nisikilize, mnajua watu nyinyi mnaudescribe uchawa ili uonekane mnaudogosha. Uchawa mmeamua kuleta neno ili mdogoshe. Mdogoshe tunachokifanya. Sisi ni watu ambao wasifiaji. Chawa kwa lugha nyepesi ambayo nyinyi mmeletea dhana ya uchawa, sisi ni wasifiaji wa mambo lililofanywa na mtu au msifiaji wa mtu aliyofanya kitu kizuri. Sasa ukimsifia mtu aliyoleta maendeleo, chawa. Mfano leo nimesifia Rais Samia, ndio rais wa kwanza wa Afrika Mashariki ambaye amedumisha amani Tanzania kutoka kwa JPM. Sasa hapo mtu atakwambia chawa. Sio chawa, nimesifia jambo zuri, au mimi namsifia tajiri, umewekeza Imperial Ceramic. Tajiri, Mungu akupe maisha marefu, akuepushe na chuki, husda na uchawi. Watu wataita, mtasema huo ni uchawa. Hapana, sio uchawa, nasifia pesa yake aliyowekeza hapa. Sasa wewe kwa sababu huna nafasi ya kumkuta mkurugenzi kama huyu, unaona mimi nina nafasi ya kuwa naye karibu, ili kunivunja nguvu mimi unasema mimi ni chawa. Sasa na mimi kuliendeleza hilo nalibeba, nasema mimi ni chawa wa Imperial Ceramic.
Wewe unasema chawa Alikiba. Sawa, swali ni kwamba chawa wa Alikiba na Harmonize sio kwa Imperial.
Mimi ni chawa wa Imperial.
Wewe ni mbunge alafu utakuwa chawa wa Alikiba na Harmonize.
Mnakwambiaje? Mimi ni mbunge na inshallah napita kwenye ubunge. Siwezi kuacha kuendelea kumtumikia Alikiba, siwezi kuacha kumtumikia Harmonize, siwezi kuacha kuitumikia Imperial Ceramic. Niulize kwa nini? Hawa ni vijana wanahitaji support kwa wasomi. Harmonize hajasoma, Alikiba hajasoma, anahitaji elimu ya ufahamu ya nje ya box ambayo anaipata kwangu.
Kwa nini usitumie professionalism, utumie neno chawa?
Sasa nyinyi chawa ndio mmeriraise. Sasa ili niwaonyeshe kuwa mimi sio mtu wa kuchukia, nalibeba kama lilivyo. Nalibeba kama lilivyo. Ndio maana mbunge Msukuma alijiita kwa sababu watu walikuwa wanambeza elimu yake, akasema mimi darasa la 7. Mbunge Bwege mlimuona ana hoja za kawaida, akaamua kujivisha neno Bwege, mkaenda nalo. Lakini alikuwa ana raise issue bungeni. Alikuwa analeta challenge. Wanavutana kwenye hoja. Kwa hiyo kwa sababu nyinyi mmeona hii ni sehemu ya riski, mkataka kuidogosha. Mimi nikaibeba na nimeibeba mazima. Hivyo mnavyotaka chawa, nitaendelea kuwa chawa. Yaani kama chawa kwenye jambo jema ambalo halivunji katiba, eti uniite chawa niliache, siwezi kuliacha. Na inshallah biidhnillah, na nikipita kwenye bunge, inshallah kwa elimu yangu na uwezo wangu niliokuwa nayo, sikosi nafasi ya unaibu waziri.
Sisi tunataka uitwe chawa, wewe ndio unataka uitwe chawa.
Vyovyote wewe ukitaka kuniita chawa, ukiniita, kuna watu wameniita DC, mimi ni DC. Kuna watu wananiita sasa hivi mbunge, bado majina mchakato haujaisha. Kuna watu wanaita naibu waziri mtarajiwa, ni dua njema. Kuna watu wanasema balozi msomi, ni dua njema.
Waziri wa nini?
Wengine wanasema nani?
Waziri wa sanaa.
Katiba na sheria. Ndio?
Watu wanasema wewe, wanasema hatuwezi kuwa na mbunge wa hovyo kama mtu kama Mwijaku.
Sawa.
Sijakataa. Yaani hata ukisema mbunge wa ovyo, wewe umesema hiyo ndo siasa ilivyo. Yaani unachukia Roja, kitu kimoja usichukie. Umesikia?
Watu wanakuchafua.
Yes, siasa ndivyo ilivyo. Yaani siasa usichukie. Azizi Abudi mbunge wa Morogoro mjini alivyopata msiba watu walimwambia ametoa kafara wazazi wake. Lakini ni kweli. Akinunua mabasi wanaambia Azizi Abudi umenunua mabasi. Hiyo ndio siasa ilivyo. Gari likipata ajali watu wanasema ni kafara imetoka, Abudi ametoa kafara. Lakini niambie sifa za Abudi alizozifanya Morogoro, kama kuna mtu anaweza kumnyosha kidole Azizi Abudi. Azizi Abudi ndio mbunge wa kwanza kuhakikisha kila mwana Morogoro anazikwa pasi na kutumia gharama akipata changamoto ya msiba. Kila mwana Morogoro akifa anazikwa pasi na kutumia gharama. Hununui sanda, hukodishi gari, hulipii kaburi, hulipii chochote, vyote anavifanya Azizi Abudi. Utasema huyo sio mbunge? Baadaye unasema anatoa kafara, lakini ndio sisi tushaingia kwenye siasa. Siasa lazima ukubali kunyooshewa vidole. Kama mtu ambaye angenyoshewa vidole angekufa, basi angekufa Azizi Abudi. Azizi Abudi amekuwa kivutio cha mji wa Morogoro sasa hivi. Ukienda Morogoro hujamuona Azizi Abudi, hujafika Morogoro. Nitafutieni kiongozi ambaye anaweza kana Morogoro asionane na Azizi Abudi. Nitafutieni nani? Babu Tale amesafiria nyota ya Azizi Abudi. Wewe ushaona Azizi Abudi kagawa doti za kanga? Hajagawa. Anajua nini wananchi wake wanataka. Nenda kaangalie mamalisho wa Morogoro, alivyowagroom, alivyowatengenezea mazingira rafiki. Sasa hivi mamalisho wa Morogoro ni sawa sawa kama afisa wa benki. Hela kipato anachoingiza kwa mwezi. Benki tena anachukua shilingi ngapi? Wewe Mrisho, direct from school anachukua shilingi ngapi? Take home. 600,000 take home. Hapo umetoa makata. Mamalisho Morogoro chini ya usimamizi wa Azizi Abudi anachukua 700,000 kwa mwezi. Chambua, amechambua katika ku-add value kwa kile wanachokifanya. Sasa hivi ukienda kununua mtori Morogoro, haununui mtori kama ulikuwa unanunua miaka 5 iliyopita. Mtori umekuwa packaged, haupoi.
Wewe utafanya hayo au
Sasa wewe
Ndo yes, nimejifunza kutoka kwa Azizi Abudi, ndo nakwenda kukifanya Mvomero.
wewe unamwona Azizi Abudi tu?
Na mimi Mvomero ninachokwenda kukifanya sio hicho. Mvomero tumejikita katika kilimo. Mimi nina connection na chuo kikuu cha Sokoine SUA. Profesa Tisekwa ni jirani yangu Morogoro, alizindua utaratibu wa kusindika matunda Morogoro. Mvomero matunda yanaharibika. Nani hajaona Morogoro nyanya zilivyoharibika miaka 3 iliyopita, hasara zilizoingia. Sasa mimi nitakwenda kutengeneza connection baina ya chuo cha kikuu cha SUA na watu wa Morogoro kupitia Profesa Tisekwa. Tunakwenda kuwafundisha watu namna gani ya usindikaji wa bidhaa zikiwa mbichi. Lakini mbali na hapo, Morogoro ndo wanaongoza Mvomero kwa kuwatoa mhogo mzuri. Mimi nimekwenda Indonesia na nilikwenda na mhogo nikampelekea balozi wetu pale. Baada ya kumpelekea balozi mhogo, akaambia mhogo umetoka wapi? Akaniambia umetoka Morogoro. Nimwambia umetoka Morogoro, Turiani, Dihombo. Dihombo ni wilaya ya Mvomero. Sasa nakwenda kutengeneza connection baina ya Indonesia, Jakarta na mji wa Morogoro, Mvomero. Namna gani watafanya interaction ya kubadilishana mazao. Sisi tukipeleka mhogo kule hatujatoa. Ukija swala la elimu pale Morogoro tuna SUA, tuna Muslim University, tuna Mzumbe. Hawa wote watakwenda kutengeneza matawi yao pale Mvomero. Matawi ya nini? Ya certificate na diploma yawe kule, kama vile ambavyo wilaya ya Morogoro mjini imepata bahati hiyo, ndio nakwenda kufanya na uwezo huo nao. Nimeongea na Profesa Tisekwa, lakini nimeongea na Kamuzora ambao tumekubaliana kisomi. Nimewambia faida tutakayopata. Wakazi wa Mvomero wanalima na wanapata pesa, pesa zao wanatumia kunema watoto. Sasa tuwapelekee hizo, tuwapeleke kwenye shule. Hii ndio mbunge hai.
Okay, Mwijaku, majibu ya bosi wako baada ya wewe kumuuliza kwamba Alikiba, baada ya kumuuliza ukaribu wake yeye na Jux, like kama alionekana ni mtu ambaye kama amepanic.
Hajapanic Alikiba, ndivyo alivyo maisha yake yale.
Alipanic kwa mujibu wa comment za mashabiki.
Sawa, wasema wanasema Alikiba hawezi kupanic kwa mtu kama Jux.
Anamuonea wivu kwa maana kwamba sasa hivi ana maendeleo, anaenda international, ameenda anafanya vizuri Nigeria, anafanya vizuri mataifa tofauti, kwamba Alikiba like kwamba anaonekana ana wivu na Jux.
Sasa nikwambie, kama unasema Alikiba anamuonea hivi, basi na mimi naweza nikasema baadhi ya wasanii wanaonea wivu. Maana nilikuwa na Harmonize, tumepanda helicopter, tumepanda ndege ile private jet. Sasa je, mimi mwenyewe naweza nikapanda private jet? Mimi na wewe tunaweza? Subutu. Tuite wapi?
Kwa nini?
Sasa ngoja nimalize, nakuja kwenye jibu lako. Uliza. Sasa Jux aliyoyafanya afanye mwenyewe tuone. Hayo unasema wanafanya nenda international, afanye mwenyewe tuone, asitumie mwamvuli wa Mwambino. Kama ana
Kwa hiyo Mwambino kubwa sio?
Mwambino kubwa gani? Mwambino ni mjanja mjanja, anatumia hela.
Sasa umesema
Mwambino ana ukubwa gani? Mwambino anatumia hela, anajua kuwekeza kwenye hela. Nini Mwambino anakifanya yule Abiudi akifanya?
Nini anakifanya Mwambino Abiudi akifanya? Kuimba mtaani Abiudi aimbi? Na wauliza aimbi Abiudi? Nini anakifanya Abiudi akifanya? Lazima muweke some respect kwa Alikiba.
Lakini Jux mkubwa sasa hivi.
Ana ukubwa upi? Wa kuoa?
Amefanya
Upi ukubwa wake? Nionyeshe upi? Wakati tunakuja tulikuwa tuna describe ukubwa upi?
Amefanya show.
Ukubwa wa ndugu yangu wewe, yani we are going with njoo na vivid, wanasema vivid examples.
Anafanya vizuri hata kwenye namba.
Don't usinipe theory. Usinipe theory. Ukubwa kwenye nini?
Kwenye namba.
Ukubwa wa kwenda kuimba, ukubwa wa kwenda kuimba kwenye show ya Dulla Makabila pale Mbagala za KM. Utasema ni ukubwa? Ndugu yangu, lazima upanga viwango. Roja, mimi unaongea hapa ni mtangazaji, ni mwanasiasa, lakini pia ni mdau wa mziki huu unaujua. Value inapangwa kutokana na msanii anachokifanya. Msanii anachokifanya ndio tunaona value anakwenda kukifanya. Unaposema Jux mkubwa, tuweke numbers ambazo zimemfanya apige step kutoka moja sehemu nyingine kimziki, sio kimashuhuri na ushirikiano. Ushirikiano ni sehemu pekee ambayo mtu inakubeba, ukiacha mwenyewe umeanguka.
Sasa sana.
Ndio maana anakwenda kwenye show kama za Dulla Makabila, Mbagala za KM. Huwezi kumuona Mwambino pale, huwezi kumuona Alikiba, huwezi kumuona Harmonize pale, wala Marioo. Sasa wewe nikuulize, je, Melody na Jux nani anajua kuimba? Weke niseme ni kweli. Je, Melody na Jux nani anajua kuimba? Ah, wewe sasa unataka kuleta ushindani wa kijinga.
Mwijaku, mbona unaonekana una kama umepanic kuhusu ulizo swala la Jux?
Nina furaha kwa sababu sijapanic, mimi nina furaha kwa sababu leo nimeingiza maokoto kutoka Imperial Ceramic. Furaha ya kuingiza hela sio jambo dogo. Maana yake hapa nina asante sana meneja wangu.
Umemalizana na comedian na wewe sio?
Nani?
Wewe.
Wewe hujamsikia ukasemaje?
Umemalizana.